Wapenzi wengine, vilabu vingine, Simba, Mtibwa, kina nani, tunaomba tuunge mkono, waishangilie timu, waadabishe. Nimemwona msemaji, mimi si msemaji, ameongea maneno ya karaha, sio tatizo, lakini tutamuonyesha atarudi nyumbani akiwa ameinamisha kichwa. Kuja kuambieni, mimi nakuja kuwapa ahadi ya kesho kutwa. Siku ile niliwaambia mkifunga Simba nitawapa milioni 50. Sivyo nilivyosema? Lakini haikuwa riziki. Sasa ile milioni 50 sijawahi kuitumia, mimi niliacha makusudi. Niliacha makusudi kwa sababu nilikuwa najua Yanga watakuja na kihelehele. Na wameanza kuingia tangu jana. Kwa ile milioni 50 ipo na nitaongezea katika ile, nitaongezea milioni 10. Kwa na mimi nitakuja kuangalia mpira tarehe 2 nikiwa na milioni 60 mezani kwa ajili yenu nyinyi. Nitaitoa kwenu. Kwa vyovyote itakavyokuwa, nyinyi kapambaneni. Hayo mengine achaneni nayo, ya kwangu huwa ni hayo, na sinaga maneno mengi. Lakini waombe pia na mashabiki wengine kutoka viunga vyote vya mkoa wa Tabora na wilaya zote wajitokeze, wajaze uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kuwaunga vijana wetu mkono. Tuwashangilie kwa nguvu zote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na mimi nimesema, yani nyinyi chezeni. Chezeni kufa na kupona. Nchi yote, wapenzi wote, mkoa wote unawatizama nyinyi kesho kutwa. Yanga sio kitu. Kama mliweza kuipiga 3-0, kwa nini muogope? Au kwa nini watu watishe? Na kuna mtu mmoja nimeona clip moja hivi anawatisha. Nafikiri alikuwa anatisha mmoja kati ya kamati yenu ya ufundi. Mwambieni yule mzee asiogope. Mimi nimerudi hapa, nipo na nguvu tele. Hakuna mtu wa kumfanya chochote. Anamwambia atamkamata hata akiwa Tabora. Aje. Na bahati mbaya sijamfahamu ni nani. Kwa hiyo msiwe na mashaka. Yule mzee kama ana kazi yake kwenye kamati ya ufundi aendelee tena mchana kweupe, asiogope mtu. Na nyinyi wachezaji hata msihofu, msiogope mtu. Wananchi wa mkoa wa Tabora ni waombe, karibuni. Ingieni uwanjani mshangilie timu yetu. Tuwaunge mkono vijana wetu. Vijana wana ari, vijana wadogo kabisa. Na kila siku nawaambia hii ndio ajira yenu. Itendeni haki. Na baada ya hapa nyinyi mtaona matokeo mazuri kwenda mbele. Tunaelewana ndugu zangu? Na wapenzi wengine, vilabu vingine, Simba, Mtibwa, kina nani, tunaomba tuunge mkono, waishangilie timu yetu. Nataka kesho kutwa hiyo tuwaadabishe. Nimemwona msemaji, mimi si msemaji, ameongea maneno ya karaha. Sio tatizo, lakini tutamuonyesha atarudi nyumbani akiwa ameinamisha kichwa. Na nafikiri amefunga yule kijana. Namuonea huruma, atatoka hapa akiwa na hali mbaya. Nawashukuruni sana wachezaji. Mimi ni
Ukiachana na uwepo wa Yanga Tabora, lakini kuna maneno yanazungumzwa kwamba kuna timu ambayo katika mchezo huo haihusiki kabisa na haipo katika mchezo huo, lakini imetoa fungu ambalo ndilo ambalo linataka kusababisha kwamba ya Yanga wafungwe. Maneno hayo yanazungumzwa vipi hapo Tabora?
Maneno yanazungumzwa na hilo lipo katika siasa za mpira wa Tanzania. Hasa eneo la TAKUKURU kuwa makini sana, kwa sababu nyakati hizi ndizo ambazo watu huwa wanavuna pesa kufidia magepo ambayo walikuwa wanayatumia kipindi hicho. Kwa mfano, sisi timu yetu haiwezi kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara na wala haiwezi kushuka. Kuna timu inakuja tunakwenda kucheza nayo inataka point ili iweze kwenda kuchukua ubingwa. Wakikutengea milioni 30 kwenye mchezo huo na fikiri utaziacha, unabidi uchukue ili uweze kulipa madeni ambayo ulikuwa una kopa kopa kipindi kile unahangaika kuipeleka timu Kagera, kupeleka timu Dodoma, kupeleka timu Ruangwa. Zinatamkwa kwamba zitatoka milioni 70, zitatoka milioni 60, zitatoka labda milioni 50, zitatoka milioni 100. Yanga anaweza kuwa anacheza na Tabora United, lakini behind Simba yuko Tabora United.
Karibu sana mtazamaji wa Like Media. Huu ni wakati mzuri wa kupiga stori na wadau wa michezo. Mtakuwa mnafahamu kuhusiana na swala ambalo linaendelea pale Tabora, mchezo ambao utaenda kuchezwa tarehe 2 ni kati ya Yanga ambao kwa wageni mbele ya Walina Asali kwa maana ya Tabora United. Na hapa namtafuta Abdulaziz Mrisho kutoka pale Tabora. Huyu ni mdau kabisa kwenye media Ni mwanahabari ambaye yuko kule, atuambie kinachoendelea mpaka sasa hivi.
Tumeona mkuu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Paul Matiko Chacha alikuwa akifanya mazungumzo na wachezaji kuelekea mchezo huo. Ahadi mbalimbali zimetolewa ikiwa ni pamoja na kuahidi kuwapatia shilingi milioni 60 endapo wataweza kuvuna point 3 dhidi ya Young Africans. Lakini kwa ujumla ile hype ya mchezo sioni, na hata alipokuja msemaji wa Young Africans Ally Kamwe walikwenda wakampokea, lakini sijaona promotion ya mchezo kwa maana kuona kuna media tour zinafanywa, kuona kuna hali ya barabarani magari kupita yakitangaza, zaidi tu ukienda maeneo ya stendi mpya na karibia na uwanja wa Hassan Mwinyi wenyewe ndio unaweza ukaona jezi za Young Africans, Simba zikiwa na Tabora United zikiwa zinauzwa, lakini ukilinganisha na namna ambavyo Tabora United ilikuwa na approach mchezo dhidi ya Simba, naona walikuwa wako serious kwenye promotion, kwenye kila kitu. Sasa sijajua mambo mengine ni mambo ya uongozi ambayo nafikiri wao wana namna yao ambavyo wametengeneza approach kuelekea mchezo dhidi ya Young Africans.
Kwa hiyo unaweza ukasema Tabora United kabla ya mchezo tayari atakuwa anaweza kawa ameshafungwa tayari.
Kwa tamaduni zetu za hizi timu za middle tables ambazo mara nyingi huwa zinakuwa haziwezi kuchukua ubingwa wala haziwezi kushuka, zipo katikati nyakati hizi. Ndio maana mara nyingi kama wakati tunatoa wito sana kwa vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi, hasa eneo la TAKUKURU, kuwa makini sana, kwa sababu nyakati hizi ndizo ambazo watu huwa wanavuna pesa kufidia magepo ambayo walikuwa wanatumia kipindi hicho. Kwa mfano, sisi timu yetu haiwezi kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara na wala haiwezi kushuka. Kuna timu inakuja tunakwenda kucheza nayo inataka pointi ili iweze kwenda kuchukua ubingwa. Wakikutengea milioni 30 kwenye mchezo huo na fikiri utaziacha, unabidi uchukue ili uweze kulipa madeni ambayo ulikuwa una kopa kopa kipindi kile unahangaika kuipeleka timu Kagera, kupeleka timu Dodoma, kupeleka timu Ruangwa. Kwa hiyo kuna mazingira namna hiyo ambayo mimi kwa uzoefu wangu naona, na ndio maana mara zote tunahimiza sana vyombo vya ulinzi na usalama viweze kufuatilia moja kwa moja kwenye hatua kama hizi ambazo tunakwenda hatua za mwisho mwisho, na kwenye vilabu ambavyo mara nyingi vinakuwa haviwezi kuchukua ubingwa na wala haviwezi kushuka daraja.
Kwa hiyo Mrisho, unaniambia kabisa kuna viashiria vya rushwa hapo kwenye mchezo dhidi ya Yanga na Tabora United, kutoka kwa upande wa Yanga, upande wa timu gani?
Hapana, si kana kwamba kuna viashiria vya rushwa. Mazingira yalivyo kuelekea mchezo huu hauoni hamasa kubwa, kwa sababu klabu ambayo ilipaswa kufanya hamasa hizo ni klabu mwenyeji ambayo ni Tabora United.
Ndio. Ndio.
Hawafanyi promotion, hawafanyi kitu chochote. Katika muktadha huo, huenda kwa sababu wao hawawezi kushuka ligi kuu wala hawawezi kucheza playoff na wala hawawezi kuchukua ubingwa, huenda wakawa wameridhika kwamba inatosha. Sasa katika muktadha kama huo, ndio maana nimesema kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vinapaswa kuwatch out, kuwa vimeweka mitego yao kuona je, kuna nini kinaendelea.